Utakapokuwa una yakini na Allah, basi hakuna kitu kitakuwa kizito katika maisha yako, hakuna jambo litakuwa gumu baina yako wewe na Allah. Ukipata matatizo unasema hii ni sababu ya Allah kuninyanyua daraja yangu juu, hii ni sababu ya kufutiwa dhambi zangu, hii ni sababu Allah ananipenda, ataka nimtaje, ataka nimuombe, ataka nimkumbuke. Ukipata msiba unasema huu ni mtihani wa kunifikisha janna, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tatizo lako linakuwa jepesi, linashirinki haraka kwa sababu una yakini na nani? Lakini kama huna imani, huna yakini na Allah, jambo dogo unasema why me, kitu kidogo analalamika why me, why me. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, muumini ana jambo la kupendeza la ajabu, amazing. Kwa nini? Akipatwa na furaha, akipata neema, hujua hadha min fadli rabbi, hii neema imetoka kwa nani? Kwa Allah. Kwa hivyo shakara, anamshukuru nani? Allah. Na kumshukuru kwake ina maana ni kuitumia ile neema vizuri, akafanya ya kheri. Wa in asabathu dharra, akifikwa na msiba na tatizo, madhara yoyote yanapomfika, basi vile vile sabara, anafanya nini? Anasubiri, anajua si kwa ujinga wangu nikafikiwa na matatizo haya. Huu ni mtihani unaotoka kwa nani? Kwa Allah. Na hapo ndio akawa tayari kuweza kuuvumilia ule msiba. Anaanza juhudi zake na kumwogopa Mola wake na kuweza kumuomba Allah tabarak wa taala aweze kuweza kuuvumilia na kubeba ule msiba.